Masoko, twende masoko.
Baada ya kuifungua
Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024.
kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
E bana, msimu wa Masoko Cup 2024 robo finali imekuja mpaka Mabibo. Hawa jamaa wamepata salamu kubwa sana toka Midizini na wamededicate lile jina lao la genge kwamba bana wao wamekubali ni genge, wanataka wafunge ili wapate soko. Unasemaje yangu?
Kweli Midizini ni genge kama walivyokiri, hili ndilo soko. Unapotaja masoko Tanzania, soko liko Mabibo. Ni kubwa kwa mita za miraba, hali kadhalika ni soko linalopokea bidhaa tofauti tofauti zaidi ya nchi 7 duniani.
Kwa Midizini hamna nchi hata moja inapokea mzigo.
Unapokea kutoka wapi? Na soko hili la Mabibo ndilo soko linalolisha nchi ya Komoro. Komoro ukiuliza uongozi wa Komoro wanajua bidhaa wanakuja kuchukua soko la ndizi Mabibo.
Kwa hiyo ushindi lazima Mabibo.
Ushindi sio kuuliza, hii ni lazima. Hili ndilo soko. Huwezi kuita soko lenye wafanyabiashara 1000 ukaita soko.
Kwani Mabibo wanazidi 1000?
Hapa kuna wafanyabiashara zaidi ya 10,000. Hili ndilo soko. Haya mengine yatabaki magenge.
10,000.
Hili ndilo soko linalolisha magenge yote Dar es Salaam. Tunaita magenge kwa sababu
Kuna time uliniambia bana, Midizini hawana mtaji wa kuja kuchukua mzigo keshi hapa.
ni kweli hili hapa wanakuja, tunaokopesha viazi, magimbi, nyanya, ndizi, kisha ndo wanaleta.
Wanakopa.
Hili ndilo soko linalolea magenge mengine Dar es Salaam. Ndio hili.
Du. E bana, wasema unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Omari, jina maarufu Ndesese.
Ndesese. Bana Ndesese, kama umewapiga sana fimbo wanao.
Hapana, ni ukweli, sio kwa fimbo, ni ukweli. Waulize Midizini, bidhaa wanatoa wapi? Wewe angalia kwa kujua soko, hakuna soko lolote Tanzania linalopokea bidhaa tofauti tofauti zaidi ya hapo. Ukiangalia hapa malori, hapa Mabibo, viazi tu tunapokea, yani ili pakae vizuri. Malori yanaingia 150.
Wakati pale Midizini IST haipiti.
Sio kirukuu akipiti pale, hawapokei hata kirukuu. Hapa malori ya viazi tu 150, bado ndizi.
Umetisha sana mzee. Nakuja tena. Bwana George, macho mengi ya wanamidizini pamoja na mashabiki wa mpira wanakuangalia wewe.
Ni kweli kwa sababu tuseme sisi kama Mabibo na macho mengi yamekuwa kwenye soko letu la Mabibo kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi na tunaahidi kwenda kulitetea. Na niseme tu sisi hatuwezi kumwogopa mtu yoyote aliyopo mbele yetu tunayekutana naye, kwa sababu ukishakuwa bingwa tegemea kukutana na mtu yoyote ambao nitakuwa atakupa challenge. Sisi tunaamini kama Midizini watatupa challenge kwa sababu ile ya ukaribu ya sisi na wao. Lakini kama alivyosema mtangulizi wangu aliyetangulia kuongea, Midizini ni watu ambao wafanya biashara, biashara zao wanazifuata sisi kwetu Mabibo. Kwa hiyo ni watu wetu wa karibu, kama tuseme ni wanetu.
Wewe tuseme nyewe mmewazidi kila kitu.
Si wale tumewazidi kila kitu. Na ndio maana hata mwaka jana finali tuliwatoa. Hilo liko wazi.
Maana kuna mzee mwenyekiti wao amesafiri jana, anarudi nafikiri Jumanne asubuhi. Hii yote ilikuwa ni sababu ya mechi ya Jumatano.
Amesafiri kwenda wapi?
Kuna vitu tukasema ameenda kurekebisha, maana anataka soko.
Sasa mpira sio safari, mpira andaa watu. Mpira andaa wachezaji, twende uwanjani tukacheze. Yaani kama nasafiri kwa maana hii ya imani za kishirikina, basi Sumbawanga angekuwa na timu. Hivi ushaisikia Sumbawanga na timu kwenye ligi kuu?
Sijasikia.
Au Kigoma mwaka huu tu wanajeshi wameingiza timu, sio raia. Kwa hiyo mimi nafikiri mpira inahitaji watu wa mpira, waandaa watu, mwisho wa siku twende uwanjani. Mimi najua Midizini ni watu wa mpira. Habari ya kusema safari sisi tumefanya nini, hao ni maneno tu, ni propaganda kwenye mambo ya mpira. Ila sisi tumejiandaa kwa ajili ya kukutana nao, na sisi hata ile taarifa ilivyokuja kama tunakutana Midizini tuliona ni jambo la kawaida, kwa sababu masuala ya mpira huwezi kusema unaingia kushiriki kucheza mpira hafu unaogopa mtu kukutana naye. Sasa unaogopa haya, ikionekana finali unakutana naye utamkimbia?
Hawezi kumkimbia.
Huwezi kumkimbia. Kwa hiyo
Kwa hiyo kama amechezea chezea sana ngapi?
siwezi kutabiri, ila lazima ajue final. Safari hatuendi matuta dakika 90.
Amwenda dakika 90.
Safari dakika 90 hatuendi matuta.
E bana. Mwakembe njoo tuzungumze bana. Mwakembe, wanasema mpira sio ngumi, lakini umekuwa mshabiki mkubwa sana wa mpira, especially kwenye soko la Mabibo. Midizini wako hapo katikati.
Wametoa vitisho tambo kwamba bana hamtoboi.
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu gani? Mwakyembe ukiambia Mwakyembe anapatikana hapa atakwambia Mabibo. Ukiambia Midizini anapatikana nani? Lazima usearch.
Susula.
Lazima uanze kusearch kwanza. Kwa hiyo kwa mimi boxer nawapiga, afu vile vile mpia vile tutawapiga kwa sababu Mabibo ni soko kubwa. Yaani unavyosema Mabibo ni soko, ni soko yani kwa kila kitu.
Hivi kwa haraka haraka Midizini hamna boxer yote?
Wapo lakini mpaka usearch. Wapo mpaka usearch. Sasa sema Mabibo sasa. Chapo utasikia Mwakyembe, utasikia Gilbert, utasikia nani?
Sema mkiingia finali tuanze kuandaa utangulizi wa pambano lolote wewe na ambaye ameingia finali na nyie.
Pambano. Nachukua napiga wote. Anapiga wote mwanangu. Ana ukizingia kwenye masuala masumbu sasa huku umeingia kwingine.
Unaua mapema kabisa.
Anapiga mapema, ndio maana sasa hivi wananiita mimi mchawi, mchawi sio mchawi. Mimi napiga matizi. Yaani mazoezi yangu masaa 5 6.
Kaka sifuri unavunja taa.
Mapema sana ndio maana.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mwakyembe. Niambie mkuu.
Mimi nafikiri kwanza mimi niwashukuru kwa kutunga mkono kwamba tuna imani na nyie Channel 10 kwamba timu hii mnaipenda, na pia hata kuweka ushawishi kwa timu zingine mnafanya vizuri kusema ule ukweli. Na hata mechi hizi tulizocheza, kwa mfano mechi ya kwanza tuliofungwa ile, nyewe mlikuwepo uwanjani, na mechi yetu ya pili tuliocheza Bandari pia mlikuja uwanjani. Yaani ile sisi inatupa moyo kwamba kumbe hizi zawadi zilizoahidiwa kweli zipo zawadi hizi, si ndio? Kwamba hizi zawadi mlizotuahidi kweli zawadi hizi zipo, na timu zingine zitapata imani kwamba Channel 10 ni wa kweli wanapoandaa mashindano kama haya ya masoko. Alafu la pili, mimi niseme kwamba kama nilivyosema pale mwanzo kwamba Mabibo ndio timu bora, Mabibo ndio mabingwa, na Mabibo ndio wenye mpira biliani, Mabibo. Na pia kama nilivyosema kwamba soko hili linabeba mkoa mzima wa Dar es Salaam,
Wewe mna ukubwa.
tuna ukubwa, na ndio maana inapocheza Mabibo ina maana wengi wanahamasika, wa Mbagala, Gongo la Mboto, Temeke, Kibaha, Mlandizi wanakuja kuiona timu ya Mabibo.
Na ligi kuu hakuna sasa hivi. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni Masoko Cup peke yake.
Ehe, ndio maana mechi hizi zinakuwa na uhondo, kuna kuwepo na nakshi nakshi kwamba yule sio ambaye hujamuona kwenye ligi kuu utamuona kwenye Masoko Cup. Lakini lingine kwamba hii mechi nyinyi waandaaji, kwanza hii inaitwa ni big match. Mimi naitwa kwamba ndio finali yenyewe Jumanne wa hii timu ya Mabibo. Sawa, na muhemko ambao uliokuwepo maeneo mengi, watu wanaita hii ni finali. Namna Midizini wanavyojinasibu. Ni kweli kwamba lile ni genge.
Ile ni nini?
Ni genge. Kwa sababu gani? Genge lipo kwenye mtaa mmoja tu pale. Sawa. Na wenzangu wamesema kwamba soko hili ndio linabeba yani hata nje ya nchi pia viazi vinatoka hapo kwenda maeneo ya huko. Kwa maana hiyo mimi niwaombe, la kwanza muwaweke marefari kwa ukubwa ile mechi, ambao wale wenye uwezo wa kuchezesha mpira, sio marefari legelege, ili msije mkasababisha maafa. Maanake uwanja utajaa siku hiyo, tunafanya promo kubwa kuja kuangalia wetu wengi kuangalia ile mechi
Angalia soko likicheza.
na genge. Kwa hiyo niwaombe nyinyi waandaaji, muwaweke marefari wazuri. Hata Ulaya kuna kipindi fulani Kolino alikodiwa yule kucheza mechi ya Euro, baada ya timu mbili zile kuona kwamba kwa ukubwa mechi hizi hawa hawana uwezo marefari tuliokuwa nao, akamkodi Kolino.
Mimi nakutoa wasiwasi, tutakodisha hao, au sio? Lakini ngapi ngapi umempiga? Umemkosa sana ngapi?
Unajua kwa hivi sisi tunaitwa mabingwa, goli ni goli, mradi upate pointi 3 za ushindi. Kwa hiyo mimi niendeleze kusema kwamba nawapongezeni kwa hatua yenu hiyo ya kutunga mkono, na pia na imani hata mwakani mkianza na mashindano mengine timu nyingi sana zitahamasika namna nyinyi mnavyotuunga mkono. Kwa hiyo nawashukuru, ila tunaomba sana pia hata wafadhili mtusemee tuwapate hii timu sasa hivi tuwapambana kwa maguvu.
Wewe ndio useme, si unaangalia.
Umeona mwenyekiti huyo? Umeona usomo na mwembamba huyo? Lakini anafanya kazi kubwa timu hii hapa ilipofika. Timu kubwa, anahamasisha, Anahangaika, wachezaji wanalipwa na mambo mazuri. Kwa hiyo tunachoomba mpira uwe mzuri, maana ni bigi mechi hiyo.
Tumetisha sana. Mheshimiwa, ngoja tupige na story na mheshimiwa kabla tujaenda kwa mwenyekiti wa soko hapa. Brother, vipi?
Safi bro.
Midizini ni hapo tu na biti zimekuwa nyingi sana.
Sasa wewe toka lini genge na soko? Kwanza nyie mmetushushia heshima.
Sisi tena tumewashia heshima.
Kutupangia na genge, lile ni genge. Genge. Nawapa salamu kina Masawe, Masawe leo kaja kukopa, kanikopa mikungu 10. Huyo Masawe namfikishia kabisa, kesho kutwa namshushia kipigo, anipe langu kwanza kabla ya yote. Maana wale ni wakopaje.
Amekopa ndizi hapa.
Amekopa mikungu 20 kwangu mimi.
Alafu anaongea mbaya.
Alafu bado anaongea. Anilipe kwanza kabla ya mechi. Maana najua kipigo nitakachomshushia anaweza asilipe na asionekane mji huu.
Anaweza asilipe. Mikungu 10 ikaenda kwenye genge.
Mikungu 20 mjomba. Imeenda kwenye genge. Wale hawana hela. Wachezaji wao wenyewe wako okota okota. Sisi wachezaji sasa hivi wako kambi. Wako kambi, wametulia. Hapa wachezaji asubuhi wanaamka vizuri, chai nzito, hapa kuna miogo, kuna viazi. Mshanielewa? Kwa hiyo wale wajipange, wameakanyaga. Hili kombe tunalichukua mpaka mama ingilie kati. Mama asipoingilia kati, hili kombe tunalichukua milele na milele.
Kombe lachukuliwa mpaka Mheshimiwa Rais aingilie kati.
Aingilie kati au asimamishe mashindano.
Kwamba acheni acheni.
Tujue tumejipanga, tumejipanga haswa haswa. Kuanzia kwenye anga, kwenye ardhi, kote kote. Yaani hata mwenyekiti wao unasema kasafiri, huyo anajisumbua tu. Maana kila anapoenda mitego ishategwa saa nyingi. Mimi ndo nakuhakikishia. Yaani wale wamepungua sana, hao wanakuficha ficha, wamepungua sana.
Brother,
Hizi zile za juzi zilompiga mtu mmoja, ile ilikuwa mtego. Sasa wameakanyaga. Hapo wameakanyaga.
Bwana umetisha. Meneja wa soko tunaomba usogee kidogo tuzungumze. Aona kipande. Bana, tulikuja mara ya kwanza ukatukaribisha, mashindano yameenda, sasa hivi tumeingia robo finali. Una lipi la kusema?
Mimi niendelee kupongeza Channel 10 kwa ubunifu mkubwa ambao kimsingi mmeleta kwenye masoko, mmeendelea kuyaunganisha masoko ya Dar es Salaam na hivyo kujenga ushirikiano mkubwa kabisa, na hii ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara pia kuendelea kujitangaza. Yeah.
Umehudhuria mechi yote ya Masoko Cup.
Kweli sijafanikiwa kuhudhuria, lakini nimekuwepo na timu ya yangu ikiongozwa na mwenyekiti hapa, tumekuwepo pamoja na nilikuwa nikifuatilia sana.
Wanasema
Niseme kwamba kazi inayofanyika kwa sasa hivi ni kazi nzuri na nina hakika niliahidi siku kwamba kombe itarudi hapa. Kwa hiyo litarudi,
bado unasimamia msimamo.
narudi hapa. Narudia, kombe linarudi Mabibo.
Kuna mzee mmoja anaitwa Kasusula kutoka Midizini alisema ataanza na wewe, yani utapata usingizi mzito sana siku hiyo. Ona dalili hizo usiende uwanjani, kasema hivyo.
Nasema hivi, kombe inarudi wapi? Unajua mtu anayetapatapa sisi hatupendi kuhangaika naye. Sisi kikubwa ni kwamba tunasema kombe ni nini? Dalili zipo. Liko pale. La.
Wengine wamekuizi huku.
Sasa isitoshe soko hili ni kubwa. Ndio unalisha masoko hayo yote. Kwa kimsingi hatuwezi tukawa na timu legelege sisi hapa hata siku hii. Timu yetu ni timu ya maana na inafanya kazi vizuri sana. Na nina uhakika.
Tushukuru sana. Bana, msimu wa Masoko Cup 2024 tambo zimekuwa nyingi sana. Tumeona Midizini wakizungumza akisema kwanza walianza Feri kusema hili ni genge lililochangamka. Umeona Feri walisema bana hili genge lililochangamka kidogo. Wakasema kuna soko lingine la gorofa lakini wafanyabiashara 7. Umeona Shekilango katoka akasema bana aliwezi kuwa soko la panga vibatari huku na Mbagala bwana George. Sasa wamerudi tena juzi wametolewa. Kwa hiyo wameenda kujiunga na Midizini. Yaani Feri wamejiunga na Midizini kwa sababu yenu nyie. Unamalizaje?
Lazima wajiunge kwa sababu hili ndio soko kubwa linapokea bidhaa zaidi ya nchi 7 duniani. Komoro na kuja kufunga bidhaa. Lazima wajipange kwa sababu unapoenda kupambana na simba lazima uandae silaha. Lakini simba ni simba tu.
Simba Simba.
Simba simba tu. Yaani mfalme wa pori atabaki vile vile. Yaani utaende vitabu funua atabaki mfalme wa pori, mfalme wa pori tu. Litabaki soko ni soko la ndizi Mabibo, linaongoza kwa biashara, kwa ngumi, kwa mpira ndo usiseme.
Hamna kamati huko.
Kamati za nini sasa? Sisi kamati biashara ndio zetu na michezo. Ndicho Mungu alichotujalia.
Na nakuhakikishia haya. Sawa. Mheshimiwa, viongozi wa Channel 10, waambieni kabisa viongozi wenu waje na mama tunamwalika kuja kusherekea ushindi wa tunapoleta kikombe hapa. Maanake tutachinja ng'ombe, kuku tutakula hapa, yani ni bata juu ya bata. Siku hiyo biashara zitafanyika.
Bana, mimi nashukuru sana bana, jamaa ametamba sana. Huu ni msimu wa Masoko Cup 2024. Mabibo wanacheza na Midizini na itakuwa ni Jumatano, si ndio? Hii inapigwa pale Kinesi, hii ni dabi.
Twende masoko, twende masoko.
Baada ya kuifungua
Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024.
kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Bana, kuelekea gemu ya kumaliza au anaita fainali kati ya Midizini pamoja na Mabibo. Ngoja nimsikie kocha anasemaje, kwa sababu hivi vitu vimekuwa vigumu. Tambo zinatumwa, kila mtu anagombania wachezaji. Sijajua kikosi chako kimekuwaje na utafanya nini kuhakikisha unapita hatua ya robo finali.
Sisi ni mabingwa na isitoshe wale Midizini hata njia zao wanazopita sisi tunazijua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Najua hiyo ni dabi, ili soko litafungwa kesho kutwa saa 8 hapa watu wote kule. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kisaikolojia, tunawajua na tumejipanga vizuri na kikosi chetu kiko vizuri. Tutapata matokeo.
Hauna lingine la kuambia? Umeangalia game nyingi sana za Midizini. Kuna game yote ilikutishia labda ili uongeze ufundi?
Kwanza kiongozi Midizini wanakaa konokono kwa vipi? Sisi tunafunga wale. Chini ya goli 3 nakwambia.
Goli 3 kocha umesema.
Wanakufa goli 3 wale.
Bana, mimi nikushukuru sana kocha. Bwana, tuko na bondia maarufu sana hapa Mabibo. Wanakuita bondia Gili Machupa.
Gili Machupa.
Bana, mndiambie hivi fight yako ya mwisho ilikuwaje?
Fight yangu ya mwisho nimempiga mtu KO Manyara hapo.
Manyara KO. Bana, na sasa hivi umekuja kusupport soko lako la Mabibo.
Soko la Mabibo ni soko langu na ndio limenilea hapa. Kwa hiyo natoka shamba na kuja hapa moja kwa moja nimefika kwenye hili soko. Kwa hiyo lina support kubwa sana na mimi kupitia ndani ya hili soko la Mabibo.
Okay, so unawaambiaje Midizini?
Midizini kichapo kiko pale pale. Yaani kivovote watakavyokuja ndio tunavyowapokea. Sisi asili yetu haturudigi nyuma, hatuogopi chochote.
Asili
Kwa hiyo asili yetu sisi haturudigi nyuma. Yaani sisi ni kwenda mbele tu. Kwa hiyo wale ni wadogo sana. Kwanza sisi tuna pesa. Unavyotuona hapa kila mtu ana pesa, ana biashara zake. Kwa hiyo na biashara sio ndogo kama hivyo unavyofikiria wewe. Wale wa Midizini wanakuja ndani ya soko la Mabibo, wanakuja kuchukua biashara kwetu sisi. Kwa hiyo sasa sisi hatuwezi kushindana na wale. Kwa hiyo kichapo kiko pale pale. Yaani watakavyokuja ndio tunavyowapokea, tena waje kwa adabu. Kwa hiyo akija vibaya kivovote, sisi tupo fiti. Kivovote watakavyotaka ndio watatukuta.
fresh. Bana, fight yako nyingine lini?
Fight yangu ingine itakuwa mwezi wa 7, itakuwa tarehe 20 Mbeya.
Unapigana na nani?
Kuna mtoto mmoja kutoka Tandale, mimi simjui vizuri. Mimi mara nyingi sijuage mabondia.
Unapiga
Mimi mabondia katika hapa Dar es Salaam najua mabondia wachache, namjua Mwakiembe tu ndio bondia.
wachache, huyo unamjua.
Lakini wengine wenye kilo zetu si hatuwajui.
Anakuja kuja.
Kanyaga. Na hapa Mabibo sokoni tuna mabondia wengi ambao tunawalea kupitia sisi mabradha zao.
Bana, siku ya fight ikifika nipigie simu. Mimi nitakuja kufanya vitu vyetu, au sio? Bana, tumemaliza, tutakutana uwanjani.
Twende masoko, twende masoko.
Baada ya kuifungua
Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024.
kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.